Etorrinyutua enkulukuoni ang' inkong'at Empusel naiputie irng'atunyo enaisho sidai maatoosho endango ebaiki nimiyiolo kuna. Olkereti ele kiroret tolosho lenkop otumie pooki ng'ae toliki lemeyiolo sidan enaaji. Kitimirishore amu kiata iloing'ok letipat. Kira enkaji nagol irowua atua nepik iloopeny. Enkaji ai enkiteng' ahe naadumaki orkorio. King'or iyie enaake orkuak sidai neeta enkaji. Kintinyiku ntae teumata enkolong osirua tolosho lang. Aitolok eng'udi olarikoni ilo lotadamu enkiteru ena bae. Nikintobikoki Enkai ekeper nikitejo epa toonaipuko enyenak. Kimayian iyie weishoi ino tonkamulak olosho lang le Maa. Kitejo toliki lemeyiolo sidan enaaji. Kitimirishore amu kiata iloing'ok letipat. Kira enkaji nagol irowua atua nepik iloopeny. Enkaji ai enkiteng' ahe naadumaki orkorio. King'or iyie enaake orkuak sidai neeta enkaji. Kiata nkwapi naamayiana neeta irgoso sidai le dupoto. Kajiado ena namayiana narikito orgavanai Ole Lenku. Oloing'oni enyor olosho lenye neng'or enaaji mpaka ine nebayie. Kiata Ntutu orgavanai le Narok oikasie irmaasai te Mara. Otaasa nkumok naipotieki maendeleo ninye enkarna enye. Kiata sii Lati Lelelit orgavanai le Samburu onyokie. Oloiputie Sambur te kopikop oloing'oni oita enkaji enye needo. Kiata orais William Ruto oloing'oni otang'uarra enkaji e Maa. Kijo ashe etorrinyuo ena pusel netishilayie sii irkereri le Maa. Orkuak sidai lenkaji ang' ele otirila loreren toliki lemeyiolo sidan enaaji. Kitimirishore amu kiata iloing'ok letipat. Kira enkaji nagol irowua atua nepik iloopeny. Enkaji ai enkiteng' ahe naadumaki orkorio. King'or iyie enaake orkuak sidai neeta enkaji.
Yes, wimbo safi sana maridadi, wimbo safi sana maridadi, wimbo ambao sasa hivi inatesa sana msikilizaji wangu. Wimbo huu sasa hivi inatesa sana. Mimi nakwambia tu ukweli, yani hii ndio wimbo saizi cho inafanya vizuri tena sana. Yani wimbo ambao imepata huyu mwanadada nafasi ya kuweza kuheshimika sana in the Maa music industry across the country. Msikilizaji, unanipata ukiwa eneo gani? Bus Radio, sauti ya Kajiado, mtu wangu tena kwa mpigo, tuko ndani ya show moja babu kubwa, jukwaa la kazi. So vijana wako kazi kutoka sekta mbalimbali. Ukienda pale jua kali utapata wana youth wako shughuli. Kuna wale ambao ni smiths, ma blacksmith, wengine ni maengineer, wengine ni mechanicals, and all of them wako pale for a purpose, kujitafutia riziki, msikilizaji. Not because hawataki kwenda kuandikwa kazi ama kwamba hawataki kujiandika kazi, I mean, hawataki kwenda kuandikwa kazi ama hawataki kazi, ila wameona ya kwamba ile kazi ambao wanapenda sana ni ya mechanic. And that's unapata mtu anasema kwamba mimi nimesomea hii kazi, mimi nimesomea hii kazi, na hiyo ndio kazi unapata anafanya, msikilizaji wangu. And it's something that we need to appreciate. Yes, we need to appreciate these young people for the good job that they're doing. Trust you me. I can tell you for free. Because asipokuwa pale, akikosa kukuwa pale, msikilizaji wangu, where do you think he would be? What do you think he will be doing? Wherever he will be, you know? So these are the things that we need to talk about and discuss as a community, kama jamii.
Wakati kijana amesema kwamba mam, mimi nataka kufanya shughuli fulani, wewe saa yote tu nataka kuwe karao, nataka recruitment ya makarao ikifanyika nikupeleke, nataka kuwe AP, nataka recruitment ya AP ikifanyika nikupeleke. Mtoto is not into administration, yeye anataka kufanya biashara, mfungulie kinyozi mahali, unaona atakuwa ananyoa watu na ana make pesa zake, anatengeneza donge zake pale hivyo, nobody, na maisha yanaendelea vizuri sana, na maisha yanaendelea vizuri sana. Kwa sababu gani? You created that space for them. Okay? You created that space for them. Let's create space for boy child to thrive. Let's create space for boy child to grow. Let's create space for boy child also to be heard. Yes, ukweli, boy child pia anataka kusikizwa. He's been talking, he's been talking, and he wants to be heard. So let's create those spaces for them. Even girl child, let's create spaces for them. By the girl child wanafanya, they are doing amazing stuff. Saizi wana dominate zile platforms ambazo wanaume walikuwa na dominate. Like unaweza sema kwamba this platform was male dominated. Lakini if you go back to the drawing board, utashindwa, utaona kwamba kumbe kina dada pia wamefanya nini? Wamejisukuma. They are making something. Ukiingia kwa engineering, kwanza pale hivyo ukienda jua kali, you'll find women, girls wamejituma, wako pale, they are making something, msikilizaji wangu. So when we create space for youth, they will thrive. Na watakuwa na mambo mingi, na utapawahi kusikia maandamano. But when the youth are not thriving, and yet tunasema kwamba the economy is stable, things are okay, we are going to ensure this is done, we are going to do that is done, we are going to ensure this and that and stuff like that. Sisi bwana, sisi hatutaki hizo bwana. Sisi hatutaki hizo. Sisi hatutaki hizo bwana. Sisi tupatie tu tuambie kazi ndio hii, pigeni shughuli vijana, mjijenge. That one tutakusikia. Because the youth are tired. The youth are tired. That's why I'm saying ya kwamba today we are talking about youth and business. Kuna mayouth ambao wako fiti, kustrategize. Like just planning. They're just so good in planning. Mtu anaweza kukuchorea tu idea ya biashara na ingiane mpaka kwa zile za wa hii umetoka kwa akili. Wengine ni architects. Mtu anakuchorea nyumba, anakuambia hii nyumba yako tulia nikuonyeshe. Tulia, tulia. Hii nyumba yako nataka nikutengenezee in a way that hautaamini. Ile design utatengeneza hiyo nyumba, msikilizaji wangu, trust you me, itakupendeza. So when youth are given opportunity without being criticized, without being pushed to the wall, they will do something amazing. They will do amazing things. Trust you me. Mi nakwambia tu ukweli. Let's give the youth opportunity. Sawa sawa. Another thing ambayo mimi najua youth wanakuanga poa sana ni biashara kama ya fashions and design. Ma youth wanauza kladi, luku. Unapata youth anakuzia luku. Na pale hivyo mahali unapata youth ndiye anauza luku. Na yeye mwenyewe amepiga luku. Uko zile za luku hatari mpaka uko zile za na hiyo luku umepiga ni umebuy hapa.
Yeah, I walk up in the room like Vippy. What up? Got a bad girl like Nikki. Kona nyonyo na mkanda kamshipi. But naiza chini chawaba no kiki. How I'm on my zone is like a mystery. Go riders on my brownie come with me. Na staki on my no man I'm a weekly. Every day we do it on the weekly. So we gon' go, go, go shorty. We go, go, go shorty. Go, go, go shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, go, go shorty. Go, go, go shorty. Go, go, go shorty. We gon' party like it's your birthday. Go shorty, John Smore. Get off that direct nyinge postpone. I take for proper or se moschore. Nine had to give her my number to Los Core. Doctore, amiega ya. Tindo bocho manasi modwaro amiega match. Whoa. But wacha ninyamazia sikachi. Vitendo ndogo ndogo tinde mora. She like it when I call her senora. Nyako Odwaro mana dollar. But she already know that I'm a baller. Straight kutoka Dumo, I just spotted the jet. You can easily tell the difference with Lomolo and I set Angolo kwa deck. Well, that's just me, so kwa mpole. Relax, but if you wanna leave, then go shorty. Go shorty, no stalling. As long as I go post call it, we don't spoil it. But sisi kukuposoe, most pole. Only know how to hustle, missy twange do for it. Shorty. Go, go, shorty. We go, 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 shorty. Go, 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 shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, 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 shorty. Go, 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 shorty. Me. Now stock is on my no man, I'm a weekly. Every day we do it on the weekly, so we gon' go, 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 shorty. We go, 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 shorty. Go, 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 shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, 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 shorty. Go, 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 shorty. Go, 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 shorty. We gon' party like it's your birthday. Go shorty, Jones More. Quiero direct nyinge pospore. Atepo proper ose moschore. Nine had to give her my number to los cole. Doctore, amiega yak. Chindo bocho manasi modwaro amiega match. Whoa. Omera bi mosiao. But wacha ninyamazia sikachi. Vitendo ndogo ndogo tinde mora. She like it when I call her senora. Nyako ni odwaro mana dollar. But she already know that I'm a baller. Straight kutoka Dumo, I just spotted the jet. You can easily tell the difference with Lomolo and I set Angolo kwa deck. Well, that's just me, so kwa mpole. Relax, but if you wanna leave, then go shorty. Go shorty, no stalling. As long as I go post call it, we don't spoil it. But sisi kukuposore, most pole. Only know how to hustle, missy twange do for it. Shorty. Go, go, shorty. We go, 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 shorty. Brand new.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Yeah, I walk up in the room like Vippy. What up? Got a bad girl like Nikki. Kona nyonyo na mkanda kamshipi. But naiza chini chawaba no kiki. How I'm on my zone is like a mystery. Go riders on my brownie coming with me. Now stock is on my no man, I'm a weekly. Every day we do it on the weekly, so we gon' go, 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 shorty. We go, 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 shorty. Go, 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 shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, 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 shorty. Go, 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 shorty. Go, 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 shorty. We gon' party like it's your birthday. Go shorty, Jones More. Quiero direct nyinge pospore. Atepo proper ose moschore. Nine had to give her my number to los cole. Doctore, amiega yak. Chindo bocho manasi modwaro amiega match. Whoa. Omera bi mosiao. But wacha ninyamazia sikachi. Vitendo ndogo ndogo tinde mora. She like it when I call her senora. Nyako ni odwaro mana dollar. But she already know that I'm a baller. Straight kutoka Dumo, I just spotted the jet. You can easily tell the difference with Lomolo and I set Angolo kwa deck. Well, that's just me, so kwa mpole. Relax, but if you wanna leave, then go shorty. Go shorty, no stalling. As long as I go post call it, we don't spoil it. But sisi kukuposore, most pole. Only know how to hustle, missy twange do for it. Shorty. Go, go, shorty. We go, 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 shorty. Go, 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 shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, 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 shorty. Go, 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 shorty. Go, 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 shorty. We gon' party like it's your birthday.
Yes, hiyo ni brand new yake Khaligraph Jones, msikilizaji wangu. Na kuchezea tu ma brand new tu msikilizaji.
Tuko juu ya jaba tumeseti tuko on zimekana shiko RSB on. Wanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwa ganga mbio. Tuko juu ya jaba tumeseti tuko on zimekana shiko RSB on. Wanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwa ganga mbio.
Huku tunatibu hadi malaria kamna geria hapa Kenya kuna nizo keke na onoria alafu tumeseti tuko jaba na mawaria yule maana dera nina chapaneza kalia.
Ai ai honey, me waka somebody. Leo mi ordinary, kesho samabani. Ai ai honey, please come down on me. Later siki nice kwa chelale ndani.
Nina kiss to the city, give me a kiss to your kitty. Kiss To infinity na die round ya pili na sidhani na kudai juu ya nyash na sidhani umeniwahi juu ya cash.
Tuko juu ya jaba tumeseti tuko on zimekana shiku RSB on. Wanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwaganga mbio. Tuko juu ya jaba tumeseti tuko on zimekana shiku RSB on. Kanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwaganga mbio.
Hey, nina swali, nani motivate ma motivator? Swali, mbona crocodile si alligator? Swali, mbona urongwai na kote pepa? Swali, mbona hupendi kuserereka?
Ai, ai, honey, me waka somebody. Leo me ordinary, kesho somebody. Ai, ai, honey, please come down on me. Later siki nice, kote lale ndani.
Hey, Najifanya kaa siko na maliko na shiko, nimeshika mamita sozabe mi siko, akili ni ya 50 na rangi ya thao, mwili ni ya nini kaa uwezi jinao.
Tuko juu ya jaba tumeseti tuko on zimekana shiku RSB on. Wanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwaganga mbio. Tuko juu ya jaba tumeseti tuko on zimekana shiku RSB on. Kanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwaganga mbio.
Minataka manzi ako na beads kwa waist, nasikia wanakuwaga freak kwa bed. Minataka kufind out just in case nita settle down. Niko jaba, jaba yangu shika na karosta, kajasho kanaanza kunitoka, zinanisho vile nimeomoka. Huyu dem mina mbeba takeaway, atakuwa mteja hadi next week. Mausiku nasikia ukiji DJ, ukitaka ndakusaidia kumi mpige block alafu give me a kiss.
Jaba tumeseti tuko on zimekana shiku RSB on.
Yes, anajulikana kama Matata, wanamshirikisha Meja.
Wanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwaganga mbio. Tuko juu ya jaba tumeseti tuko on zimekana shiku RSB on. Kanadai form tuko na dimiti shamba huku kuna diwaganga mbio.
Hey, noma tena sana mtu wangu. Saa 5 dakika 21 saa za kanda Afrika Mashariki, tunaenda na hiyo design mtu wangu. Mambo ni brand new.
Brand new!
And of course pia tumesikia goshore yake Khaligraph Jones mtu wangu eh.
We gonna weekly, so we gon' go, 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 shorty. We go, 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 shorty.
Yes. Ukisikia imeko nice tena sana mtu wangu, si unajua venye wewe ufanya mtu wangu, unatuma tu ka request pale hivyo pia, ama unaipigia debe inaingia kwenye top 5 every Tuesday mtu wangu, uki request ngoma yako ama ukipigia debe mtu wangu, bana we utaipata kwenye top 5 mtu wangu. Good morning Kajiado County, how are you doing this beautiful morning?
We gon' party like it's your birthday.
Mimi niko sawa tena kabisa kwa mpigo mtu wangu. Siku ya soko hapa mji mkuu wa Kajiado.
Go, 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 shorty.
Unanipata ukiwa ni ugani. Big up yourself tena sana.
Go, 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 shorty.
Hapa kazi tu. And of course mtu wangu, leo basi tunazungumza kuhusu vijana na kazi, vijana na kazi. Unajua there's that aspect of ati vijana ni viongozi wa kesho, vijana bado hawako tayari kufanya kazi. Unajua vijana, kwani hizi luku tunapiga kila siku unadhani tunazinunua wapi? Hizi jaba ambao wanakula kila siku unadhani wanazitoanga wapi, msikilizaji wangu? We need to give the youth opportunity to thrive. Tusiogope. Msione ni kama mkipatia Gen Z na millennials opportunity ati sasa future yenyu iko at risk, ama uta feel like au wataomoka, watu waanze kutubully. No, that's who we are. That's not who we are. We want to thrive together. We want to make this county a better place than we found it, mtu wangu. So use your God-given talents, use your strength, use your knowledge to make it in life. Au sio?
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Kautamu fulani papasu vijana barubaru, yeah. Ukinipanda uwezi shuka shuka,
Tena sana hiyo design mazee. Hello Bus Radio.
Hello.
Mambo vipi?
Niko mzima.
Nani kutoka maeneo gani mami? Ako mzima lakini hajatuambia anatupata akiwa eneo gani. 99.9 FM sauti ya KJD. Karibu tena sana ikiwa ni siku ya soko mji mkuu wa Kajiado. We are taking this opportunity to appreciate our women for the role they're playing in our lives.
Kautamu fulani papasu vijana barubaru, ukinipanda uwezi shuka shuka, ikitwa uwezi ruka ruka, kutoka iwezekani hani kwangu ni kwako ndani, hata ufungwe shuka shuka, wakushuke matuta tuta, na kuoneanga mbali, mimi ndo mwenye mali.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Nataka tabibu anitibu, juu mwalimu hana jibu. The way you smile you ignite my soul. Nipe your time, your body and soul. Ona majaribu ya usiku unainama, sina nguvu mwenzako, sina hali hali hali, usiende mbali mbali. Oh. Nimeguzwa mahali na kautamu fulani, na kama ni wewe ongeza mpaka nilewe. Utulivu wa bahari, kautamu fulani, na kama ni wewe ongeza mpaka nilewe.
Yeah. Zangu zikishuka na kuita una lift my mood. Umenitepa na umekwama kwangu, nikiwa mavitu nipe vitu zangu. Yeah, zangu haziwezi shuka, you complete upumbavu wangu. Mama mia tumia mamia zangu. What a sight, I got my eyes on you, on you.
I close my eyes now, akilini nawaza furaha nitaipata vipi? Meza yangu inahitaji viti. I speak my heart, nimekosewa na my human pride, na nimeona vile love is blind. I pray to God nisi miss my sign. When love comes my
Nataka tabibu anitibu, juu mwalimu hana jibu. The way you smile you ignite my soul. Nipe your time, your body and soul. Ona majaribu ya usiku, unainama nasimama, mwenzako sina hali, usiende mbali.
Temptation, medication, dedication.
Oh. Nimeguzwa mahali na kautamu fulani, na kama ni wewe ongeza mpaka nilewe.
Kama ni wewe, ongeza mpaka nilewe.
Utulivu wa bahari,
Kautamu
kautamu fulani, kama ni wewe
kama ni wewe, ongeza mpaka nilewe.
Ya, ikitimia saa 5:30 tutakuwa tunaingia sokoni tupate bei ya bidhaa kutoka kwenye meza zetu za habari na biashara.
Kama ni wewe, ongeza mpaka nilewe.
Dakta tena kwa mpigo mtu wangu bana jo, ngoma safi tena sana ya Bensoul msikilizaji wangu. Inatufikisha mida ya saa ngapi? Saa 5 dakika 29 saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji wangu popote ulipo, karibu tena sana. Sijui unanipata ukiwa eneo gani? 0746 079244 au 0736 63 8888 0736 8888 0736 638888 msikilizaji wangu, au sio? Tena kwa mpigo, karibu tena sana, upendo kwa wingi tena sana upande huu wa studio, msikilizaji wangu. Mara hiyo hiyo naona muda imeweza kufika, msikilizaji wangu, naona muda imeweza kuwadia, ni saa 5:30 saa za Afrika Mashariki. Twende sokoni turudi.
Kutoka mji wa Kitengela, Isinya, Kiserian, Mashuru, Sajiloni, Kajiado, Olosuyan, Ilbisil hadi Namanga. Hii ni mita bendi ya 99.9 Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Kwa sasa hivi tunaweza sema ya kwamba tunashukuru kwa sababu naona kama maisha sasa hivi yanaendelea kuwa afadhali, hasa kwa upande wa Wanakajiado, kwa maana vitu vingi hasa kwa upande wa chakula, na ndio msingi na ndio kitu muhimu ndani ya nyumba za kwetu, imeanza kupungua. Kwa maana kama wakati huu sasa hivi kwa zaidi ya kilo 50 na kuendelea unaweza pata kwa shilingi 3,200 au 3,000. Hiyo ni upande wa viazi. Unaweza pata labda kama ni nyanya sasa hivi angalau imeanza kuteremka, unaweza pata hata kwa shilingi 40, 50 kama hali ambavyo ilivyokuwa mara ya kwanza. Lakini changamoto zipo pia. Unapoangalia kwamba kila mmoja analeta kile bidhaa kwa sababu imekuwa sasa hivi ni nyingi, wanunuzi pia wanakuwa ni wale watu wa kuchaguana. Kwa hiyo unakuta mmoja anachagua kwingine, mwingine anachagua kwingine, au anajaribu kuangalia ile quality zaidi. Kwa hiyo haendi kwa sehemu ambayo amekuwa akizoea kila siku. Kwa hiyo unapata ule mwenye ambaye ameleta ile bidhaa pale hivyo, kama labda ni nyanya au ni viazi, inamchukua muda na labda anakuwa labda anadaiwa na anahitajika labda kulipa, kwa sababu unakuta watu wengi wenye ambao wanachukua bidhaa hasa eneo la soko hii ya kwetu upande wa Kajiado ni ya kwamba wanachukua labda asubuhi, kisha jioni ndio wanaweza kwenda kulipa kile ambacho waliweza kukinunua. Kwa ufupi ni kama anakopeshwa. Kingine ni ya kwamba mambo ambayo yanaendelea katika harakati yote ya biashara ni ya kwamba kwa sasa hivi tunashukuru ya kwamba kila kitu sasa hivi kinaenda vile ambavyo walikuwa wanatakikana, na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu, ambapo tunapata vyakula au tunapata bidhaa lakini kwa bei rahisi ambayo itamuelewa mwananchi yoyote mwenye ambaye atakuwa yupo katika hali yoyote ile.
So dakta kabisa kutoka sokoni, msikilizaji wangu, tumeweza kupata bei, tumeweza kupata taarifa ya kwamba hali si mbaya sana. Inaonekana chakula inapatikana sokoni, msikilizaji wangu, na ni jambo la kufurahisha sana, kwa sababu chakula ikikosekana sokoni, hapo basi ndio kuna wimbo, lakini chakula kipatikana sokoni, msikilizaji wangu, hapo tuko sawa kabisa. Nasema kwamba chakula ipo sokoni. Tumsikie kwa mara ya mwisho.
Kwa sasa hivi tunaweza sema ya kwamba tunashukuru kwa sababu naona kama maisha sasa hivi yanaendelea kuwa afadhali, hasa kwa upande wa Wanakajiado, kwa maana vitu vingi hasa kwa upande wa chakula, na ndio msingi na ndio kitu muhimu ndani ya nyumba za kwetu, imeanza kupungua. Kwa maana kama wakati huu sasa hivi kwa zaidi ya kilo 50 na kuendelea unaweza pata kwa shilingi 3,200 au 3,000. Hiyo ni upande wa viazi. Unaweza pata labda kama ni nyanya sasa hivi angalau imeanza kuteremka, unaweza pata hata kwa shilingi 40, 50 kama hali ambavyo ilivyokuwa mara ya kwanza. Lakini changamoto zipo pia. Unapoangalia kwamba kila mmoja analeta kile bidhaa kwa sababu imekuwa sasa hivi ni nyingi, wanunuzi pia wanakuwa ni wale watu wa kuchaguana. Kwa hiyo unakuta mmoja anachagua kwingine, mwingine anachagua kwingine, au anajaribu kuangalia ile quality zaidi. Kwa hiyo haendi kwa sehemu ambayo amekuwa akizoea kila siku. Kwa hiyo unapata ule mwenye ambaye ameleta ile bidhaa pale hivyo, kama labda ni nyanya au ni viazi, inamchukua muda na labda anakuwa labda anadaiwa na anahitajika labda kulipa, kwa sababu unakuta watu wengi wenye ambao wanachukua bidhaa hasa eneo la soko hii ya kwetu upande wa Kajiado ni ya kwamba wanachukua labda asubuhi, kisha jioni ndio wanaweza kwenda kulipa kile ambacho waliweza kukinunua. Kwa ufupi ni kama anakopeshwa. Kingine ni ya kwamba mambo ambayo yanaendelea katika harakati yote ya biashara Ni ya kwamba kwa sasa hivi tunashukuru ya kwamba kila kitu sasa hivi kinaenda vile ambavyo ilikuwa inatakikana, na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu, ambapo tunapata vyakula au tunapata bidhaa lakini kwa bei rahisi ambayo itamuelewa mwananchi yoyote mwenye ambaye atakuwa yupo katika hali yoyote ile.
So dakta kabisa, msikilizaji wangu, taarifa ndio hiyo, habari ndio hiyo imeshuka, msikilizaji wangu. Bwana anasema kwamba chakula inapatikana, si ati chakula haipatikani, chakula inapatikana, ila pia basi wanunuzi mnaelezwa kwamba muweze kufika kwa site, muweze kufika kwa site, msije kwamba mnangoja sana mpaka magizani, ama labda mnachelewa, ama labda pia chakula inakaa sana bila kuchukuliwa, alafu sasa ukifika pale unaanza kuteta, unasema hey, mboga si ya leo, na wewe mwenyewe ndio umechelewa kukuja kwenye site. So kwa hivyo fika site mapema, pata shopping yako maridadi, msikilizaji wangu, ili uweze kusonga nayo, au sio? Hivyo hivyo venye tunavyosonga nayo kwenye mziki, na pia tunasonga nayo kwenye topic, na tunasema kwamba vijana sasa hivi wamejitwika jukumu tofauti tofauti. Vijana wamejitwika jukumu tofauti tofauti, na zote ni katika jitihada ya kutengeneza pesa, ya kutafuta mla, ya kutafuta pesa, msikilizaji wangu. Na wakiwa katika harakati hiyo, msikilizaji wangu, ni muhimu tena sana tuweze kuwapatia motisha. Kuna vijana ambao ni wasanii, they do music as income generating activity, and that's what they do best, and you cannot take that away from them. For instance, mtu kama Sanino Bless, James Selempo, DJ Queen, Ezekiel Leshan, wako wengi, Josiah Nkk, Syria, nani anaitwaje, Timothy Opoti, Hao watu wa Shama Records. Saizi Shama Records akiamua kufunga duka, tuseme God forbid, wasanii wengi watakereka sana, kwa sababu huyu ni mwanarika ambaye amesoma kazi yake, anajua kazi yake na anajua role yenye ana play katika music industry. So he is making money with what he has, brains. Mayouth siku hizi wanatumia tu brains, yani waliwacha kuchoka, yani waliwacha kutumia nguvu sana. Hata ukienda kwa site za mjengo utapata wamebuni mbinu tofauti tofauti za kuweza kufanya mjengo. My youth siku hizi, trust you me, they are not hawalali, they are working. Wako site, wanafanya kazi, wanapiga shughuli, mtu wangu, unaelewa?
LMA Music.
Wasanii kama Chris Tetu, hii ndio kazi yao, hii ndio riziki, mtu wangu.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado. Bus Radio, sauti ya Kajiado. Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Ilbisil Matapato wako locked.
So dakta kabisa, maridadi tena kwa mpigo, popote ulipo, karibu tena sana msikilizaji wangu. Uhali gani? Uko vipi? Saa 5 dakika 41 saa za Afrika Mashariki. Tunachambua chambua zile sectors ambazo vijana wamebobea, wanarika wamebobea. Tumeongea story ya IT, Information Communication Technology, maneno ya teknolojia, vijana wameweza kubobea tena sana. Na hapo hapo kwenye teknolojia kuna mambo mingi ambayo inafanyika, mazuri na mabaya. Wacha tuweze kuzungumza kuhusu AI, artificial intelligence. Artificial intelligence is a good tool, a very nice tool. For instance, if I want to check how is the weather today in Kajiado, okay, wacha niweze niangalie AI tool yangu, msikilizaji wangu, sawa sawa. So I'm going to Chat GTP. Okay, so pale kwa Chat GTP, msikilizaji wangu, ndio nauliza hiyo swali. So kwa Chat GTP nauliza, "How is the weather today in Kajiado?" Okay, how is the weather today in Kajiado? So inaniletea answer. Okay, kuna from 12 p.m. kuna hazy sunshine, kuna hazy sunshine at 21 degrees Celsius. Okay, hazy sunshine at 21 degrees Celsius. By 12 p.m. itakuwa at 23 degrees Celsius. At 1 p.m. jua itakuwa at 24 degrees Celsius. At 2 p.m. jua itakuwa at 25 degrees Celsius, na at 2 p.m. ndio itakuwa juu zaidi, msikilizaji wangu. So today in Kajiado County you can expect hazy sunshine with temperatures hovering around 21 degrees Celsius early in the day. Expect a high sunshine near 25 degrees Celsius around 2 p.m. and a mild low around 15 degrees Celsius. Ideal weather: if you are planning outdoor activities, just keep in mind the haze, which might slightly reduce visibility. So unaambiwa kwamba, msikilizaji wangu, kutakuwa na jua. Saa hizi unaona kuna cloud nini nini, lakini unaambiwa kwamba kutakuwa na jua kuanzia mida ya saa 6. Kutakuwa na jua ya nyuzi 23, 6, 23 degrees Celsius. Ikifika saa 7 itakuwa na nyuzi 24, saa 8 itakuwa na nyuzi 25 na I mean, saa 8 itakuwa ni nyuzi 25 na saa 8 ndio tunaambiwa kwamba itakuwa ni moto sana, jua itakuwa ya hali ya juu sana. So umepata nimetumia artificial intelligence kuweza kuangalia nini, kuweza kuangalia, msikilizaji wangu, hali ya anga katika kaunti yetu, msikilizaji wangu, sivyo? So na hiyo hiyo artificial intelligence bado inaweza kutumika kutengeneza picha au video ambazo si za kweli. It's not human led kind of, it is not real human, sorry, it is not real human. It is controlled by human, but it is not real human, msikilizaji wangu. So napata Juma amechorwa pale, picha yake inakaa yeye, but pale hivyo anakaa mdogo sana, anakaa kijana mdogo sana, ngozi imenyoroka sana, mtu wangu. Artificial intelligence huanga haifichi vitu zingine because it is being controlled, it's being controlled by the nini, it's being controlled by human. Ni binadamu kama sisi ndio tunaifanya. So whenever we have such kind of whenever we have such kind of tool, we must be careful with how we are going to use that tool. Msikilizaji wangu, we must be careful with how we are going to use that tool, because that tool can create business or can cause chaos. Can create business or can cause chaos. Msikilizaji wangu, these are facts. So let's look at them, let's work on them, let's look at how we are going to control this artificial intelligence, msikilizaji wangu. So for instance, unataka kutumia artificial intelligence kuweza kujisaidia, kuweza kutafuta ideas. Ask them. For instance, unataka kufanya kazi ya engineering, muulize how can I start a business shop for selling spare parts? Sindio? How can I establish a business shop for selling spare parts? So wakati utapata feedback from the AI or artificial intelligence, msikilizaji wangu, that feedback is very crucial because that feedback is the truth. That feedback is the truth. So you want to establish a business entity. You want to establish or register a company. For instance, unataka kuregister company. Let's say how to register a company. Artificial intelligence inakupatia all the information. Or how to register a youth group or a women group or a self-help group, inakupatia that information. Or how to register a CBO, community-based organization, inakupatia that information. So you can use artificial intelligence to develop yourself, kuweza kujijenga. Unaiuliza maswali. So artificial intelligence it is a tool ambayo inakurahisishia maswali. Ukitaka kuandika kitu, ukitaka kuandika barua, unampatia tu idea, then inakupatia the information that you need. Are you learning something?
Sawa. Ati ukicheki tukimwoku na kuwa kumeja ya magazana ni kumwazara. Sawa. Ukiona tukimwoku na fuom, ukiona kumeja kongo ya magazala, ona vile bashi mekrom, utajua leo ni kumwazara, ni kumwazara, ni kumwazara, utajua leo ni kumwazara, ni kumwazara, ni kumwazara, utajua leo ni kumwazara. Hisi mahali ya luku chafua vimwazara, ungebeba kibuyu kabala tambala, karada somofoneka hata glass. Kumbuka pombe si supu, karibia hata tap. Vile ngoma ina gugu kuchunga hata tak. Ambia weta kutibu tuna matialala. Ni nusu ya siku tunazishashika, nazisikia ndani ya njumu ndani ya maadida. Habari ga kwani form ni gani? Kuna joto huku ndani na unakadiga. Unatupima nani? Jaza kipatika. Ichesta energy drink uongeze stamina. Habari ga kwani form ni gani? Kuna joto huku ndani na unakadiga. Unatupima nani? Jaza kipatika. Ichesta energy drink uongeze stamina. Ukiona tukimwoku na form, ukiona kumeja kongo ya magazala. Ona vile bashi mekrom, utajua leo ni kumwazara, ni kumwazara, ni kumwazara, utajua leo ni kumwazara, ni kumwazara, ni kumwazara, utajua leo ni kumwazara.
Call police leo tunekwa kwa lisi wapoa wamehaa wanajisikia kuris tuko BND BNB after this na kabla ntoe form utantolea ID. Kumeboeka mnipati nashika mamita na maisha ni ya pati wanauliza ndovu kuwa babi au nati zozadi wapoa wanashika na mashati sharti ako 23 ni mnasti hata sijamjua na mishati badina kinyoa ni mtasti kuonyesha kivumbi ni mdasti siogi mguu tupu navalia patipati pati stoke vile mupenda kupati
Nimezea wanipati, shughuli kuwa yangu ni ya dhati, pale katikati tumewakalia kichapati. Ai, ai.
Ukiona tukimok kuna form, ukiona kumejaa kongo ya magazala, ona vile bashi imekrom, utajua leo ni kumwazara, ni kumwazara, ni kumwazara, utajua leo ni kumwazara, ni kumwazara, ni kumwazara, utajua leo ni kumwazara.
Tukiingia scene tumejipin, ni kumurder. Tukiingia scene tumejipin, ni kumurder. Ndo tuendelee, lazima mpotee, ni kumurder. Ati ndo tuendelee, lazima mpotee, ani kumurder.
So dakta kabisa, mtu wangu ni Kumwazara. Huyu anajulikana kama Chris Kaiga, anamshirikisha Ndovu ni Kuu pamoja na Sedo, msikilizaji wangu, au sio? Saa 5 dakika 51 saa za Afrika Mashariki, msikilizaji wangu. So tunaangalia zile sectors ambazo mayouth wanafanya kazi fiti sana. So unapata youthman mazejo akona duka ya manguo, ya kuuza manguo. Anauza manguo za watoto, kina mama, wasichana, ama kutuna manguo za kuuza men outfit. So unapata mazee, huyu jamaa amekaa chini aka master market, akaona kuna gap ya maluku. Sana sana huku Kajiado hatunange duka ambayo iko na masuti, maluku safi safi za watu ofisi, vitu kama hizo. So jamaa ana venture into that business mazee. Unapata anaanza tu kimchezo polepole, akishare word of mouth, ni aje niko na maluku safi safi, mkizitaka mazipitia shop yangu iko mahali fulani, pole pole. So ana make friends business wise, business friends, ako tu na marafiki wa kibiashara. Ni aje niko na mali safi, ni aje niko na mali safi, ni aje niko na mali safi. So unapata the moment ameleta nguo mpya ama mali safi, venye lugha ya mtaa wanasema mtaani, ameleta mali safi kwa duka. So hiyo ndio time ambao watu wanakam kuchukua kamera, vitu, mali mpya mpya, mali mpya mpya, because huyu youth man amekaa chini akajua hizi ndio vitu zinakosekana. So for you to be a good business person, fanyanga research. Jua ni biashara gani ama ni products gani haziko Kajiado, watu wanajaribu kuzitafuta. So which means lazima ukuwe na masikio ya kusikiza, sio ya kuchunwa. Kuwa na masikio ya kusikiza. So ukisikia mwingine anasema na by the way siku hizi hizi ni nini hazikwangi kwa market, nini hizo? Wewe unataka kujua ni nini hizo, kae ukijua ndio so that you can bring them in the market. Anything that is not in the market you want to bring in the market. That's business. Ukisikia sahi biashara fulani ndio iko na market, bila kuventure into it kwanza, saa hiyo kwanza jiulize, aje biashara gani hiyo? Na mbona so and so hajaanza? Na hao ndio tunajuanga ni wa deadly kwa hii maneno. Yeah, we must ask ourselves those tough questions, msikilizaji wangu. Do the research. Wewe mwenyewe jiulize maswali, am I venturing into the right business? Hii ni biashara ambayo itaenda na maji ama ni kitu ambayo iko? So ask yourself those tough questions so that it will help you to navigate, to maneuver, to become, msikilizaji wangu. Si rahisi but si ngumu.
I know you alone. If you not like what me do, if you not like what me do, Pro Spike. I say them better than we. Some boy them wish them bigger than we. Them wish them gooder hotter than we. Some boy them wish them bigger than we. Them mad me not left yet, left yet. And the vibes make them upset, them upset. Me fly out in a me fast jet, fast jet. Come on the grass inna the concrete, yeah. Me show up in a me high grade, high grade. 'Cause dance all I know migrate, migrate. Them a bubble and a vibrate. Me shell a place up and them a go like it, yeah. Well, give Them a run like a real madman. When we step in on the place, we have to shut it up, man. Real dancehall, we never need no sound, man. Tell a boy fi sit down and I wait for you no time. 'Cause who I say them badder than we. Show me them, them boy, them wish them bigger than we. Show me them, them wish them coulda hotter than we.
Trio mio.
Some boy them wish them bigger than we.
Better than most, bona blessing ya the most high. Lipenya kwa industry na nilitumia wrong side, machaji na kakaribu madui pia close by. Kwa shingo zao kama koleko na bota. Inasemekana mawishes kwa farasi mambe na wangezi panda bora patiwe nafasi. Na kopi nkifanya ndikeni kwa karatasi, watoto nimeona mkinyamba mkicheza na makamasi, mi ndo baba yenu we. Nina nguvu nyingi, kinara wa jiji na tembe na rungu bigi, mindo bigino na digi nimetesa tangu beginning. But better than the boy, I'm the baddest in the building. Oh.
I say them badder than we.
Better than, better than, better than we.
Some boy them wish them bigger than we.
Bang, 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 bang.
Them wish them coulda hotter than we.
Better than, better than, better than we.
Some boy them wish them bigger than we.
Mkurugenzi. Better than most, gonna blessing ya the most high. Lipenya kwa industry na litumia wrong side, machaji na kakaribu madui pia close by. Kwa shingo zao kama kole kuna bota au.
Yeah, well, give them a run like a real madman. When we step in at the place, we have to shut it up, man. Real dancehall, we never need no sound, man. Tell a boy fi sit down and I wait for you no time. 'Cause who I say them badder than we. Show me them, them boy, them wish them bigger than we. Show me them, them wish them coulda hotter than we. Show me them, some boy, them wish them bigger than we. Show me them, them. I say them badder than we. Show me them, them boy, them wish them bigger than we. Show me them, them wish them coulda hotter than we. Show me them, them boy, them wish them bigger than we. Show me them, them. Brand new.
Yes, leo nasema nacheza tu ma brand new peke yake mtu wangu. We don't play old school music maze. Leo ni ma brand new. Old school music ni kesho maze. Old school music ni kesho. So ukisikia kuna ngoma ambayo imeku nice maze, kuna ngoma ambayo imekujengea siku hivi nini nini. Feel free maze, niambie bana tuweke kwenye top 5 au sio? Top 5 ni every Tuesday mtu wangu au sio? So youth man wana dominate different sectors maze. By the way, let me tell you. Turudi kwa sekta ya bodaboda. Utapata kuna vijana ambao wamejituma wakaweza kusave do na wakaweza kujibuyia bodaboda. Wacha story ati sijui oh, huu kijana siku hizi kijana amesave. Sawa? Kijana amesave, ameenda ametafuta kakitu mahali akasave na akajibuyia bodaboda. Kwa sababu gani? Anataka kuonyesha watu ya kwamba anaweza. Ye pia ako na uwezo fulani na anaweza. And it is good, msikilizaji wangu, kujijua mapema when you have that ability to do something. And when you know you are good at something, be good at it. Don't just say it. Be good at it. Do it wholeheartedly. Ufanye mpaka mtu mwenye mwingine akiona venye unafanya kwa zile za we na huyo ndio nani? Huyo ndio ushasikia mtu akaniuliza, huyo ndio nani? Huyo ndio wanamuita nani? Kwa sababu wamekubali. Kama ni mali yako unauza ni safi, viatu, mng'aro, yani ukiamua kuuza mng'aro pale mtaani ama luku, unauza mali safi. Si mali ya kichinku. Umevaa shati mpya nini nini, siku tatu ishararuka. Hapana. And that's something I like about the youth. We are unique in what we do, what we sell and how we sell it. We are unique on, yani like we are unique. Ukikuja kwa maneno ya bodaboda tuko ndani. Udere, kuendesha matrela za masafa marefu, malori, tuko ndani. Kubeba watu matatu nini nini, town town town, Kajiado, tuko ndani. So we really appreciate the role that the youth are playing. But we also need to ask ourselves, how can we network what we are doing? Labda mimi ni mkulima hodari na mimi ni youth. Wewe ambao uko na Instagram iko na 150,000 followers, unafanya nini na hao ma followers Na unajua very well mimi niko na chakula shambani ambayo inataka hiyo fan base. How can we merge? How can we marry our expertise? Juma ni mtangazaji na tunajua ya kwamba Juma akitutangazia hii product yetu ama hii duka yetu watu wataisikia. So tufanye aje na Juma? Itabidi tutafute Juma tukae naye chini.
Brand new. We out again, we out again, we out again.
See them girls, them are ready, and them boys, them are steady. Aya baby, nikuoneshe shida zako nikomeshe. I know you're tired of all that shit, so baby give me the permission. Nasema permission yako is all I need, 'cause baby I'm a vibe with your energy. Juu unanimaliza call emergency. I wanna take you up into my galaxy. Control my baby, njoo come on over. Who's you is your chocha? You know that I'm here for you.
Feeling good, tuko high, tunapepea, tunapepwa na mahewa. We out again, we out again, we out again. Anything una like si utapewa, tunabebwa na mahewa. We out again, we out again, we out again.
We out again. What's a party without a friend? We are out here ready to spend. And the girls be 10 out of 10. You got me on some voodoo. Girl, you got me interest. All my money on my invest in you. Girl, you got me impressed with you. And girl, you got me delulu. 'Cause you are the empress. The prayer love you do it to manifest. Girl, you got me impressed with you. Control my baby, njoo come on over. Who's you is your chocha? You know that I'm here for you. Control my baby, njoo come on over. Who's you is your chocha? You know that I'm here for you.
Feeling good, tuko high, tunapepea, tunabebwa na mahewa. We out again, we out again, we out again. Anything una like si utapewa, tunabebwa na mahewa. We out again, we out again, we out again.
We out again. What's a party without a friend?
We out again, we out again, we out again.
Oh no, oh no, see the girls them are ready. Boys them are steady.
We out again, we out again, we out again.
See the girls them are ready. Boys them are steady.
We out again, we out again, we out again.
Nameless himself, msikilizaji wangu, we out again, au sio? Anatufikisha mida ya saa 6 dakika 3 saa za Afrika Mashariki. Wacha niweze kueleza yanayojiri meza zetu za habari mida ya saa 7.
Kutoka mji wa Kitengela, Isinya, Kiserian, Mashuru, Sajiloni, Kajiado, Olosuyan, Ilbisil hadi Namanga. Hii ni mita bendi ya 99.9 Bus Radio, sauti ya Kajiado.
So dakta kabisa, well done, well done. Karibu tena sana msikilizaji wangu, ni 99.9 FM sauti ya Kajiado. Yanayojiri katika meza zetu za habari ni kwamba viongozi wakuu wa usalama wafika mbele ya seneti kujibu maswala kuhusu kifo cha Albert Ojwang. Ni kwamba viongozi wakuu wa usalama serikalini Wafika mbele ya seneti kujibu maswali kuhusu kifo cha Albert Ojwang. Kwingineko, dawa ya HIV aina ya Nevirapine yakosekana nchini. Dawa ya HIV aina ya Nevirapine yakosekana nchini. Kwingineko, mtoto wa miezi 4 apotea katika hali tatanishi kaunti ya Nandi. Mtoto wa miezi 4 apotea katika hali tatanishi kaunti ya Nandi. Kwingineko, ikiwa ni siku ya soko hapa mji wa Kajiado, tunaangazia bei ya bidhaa, msikilizaji wangu, na utakuwa unapata taarifa hizo mida ya saa 7 kamili. Kwingineko, Marekani imeitaka nchi ya Rwanda kuwaondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kusainiwa kwa mkataba wa amani. Marekani imeitaka nchi ya Rwanda kuwaondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kusainiwa kwa mkataba ya amani. Msikilizaji,
Kutoka mji wa Kitengela, Isinya, Kiserian, Mashuru, Sajiloni, Kajiado, Olosuyan, Ilbisil hadi Namanga. Hii ni mita bendi ya 99.9 Bus Radio, sauti ya Kajiado. Usichague kazi, kazi ni kazi. Ndani ya jukwaa la kazi, twende kazi.
twende kazi, niko kazi.
Na msikilizaji wangu, tunazidi kutetemesha anga za mita bendi ya 99.9 Bus Radio, sauti ya Kajiado, tukiwa hapa mji mkuu wa Kajiado kwenye car wash ambayo iko karibu na Airtel. Nakutana na wana youth ama wanarika ambao wanapiga hustle safi, wanajitafutia riziki kwa njia mufti sana. Kaka, kwa jina?
Majina ni Veron, wengine wananijua kama Guzu.
Veron, ukiwa hapa car wash, hii shughuli ya kung'arisha magari, nduthi, ina manufaa gani kwako mkuu?
Hii kazi iko fine juu at least kila siku siwezi kosa zangu za kumanga, at least nalipa keja, at least kwa siku siwezi kosa kuweka kakitu. Kesho najua huwezi jua kesho.
Bro, kuna wale mayouthman ambao hawataki kuchoka. Unaona venye umekaa job hivi mazee, umepiga job yako legit na umechoka. Kuna mayouth hawataki kuchoka, kazi ni kulala, kuamka, kupiga madre usiku, kuibia wase. The next thing the same. Wewe unaweza wapatia advice gani kama youth wenzao?
Ama vijana unawaambia tu wakange hiyo story. Alafu sasa kwa hii story ya wizi hii naambiwa tu waache juu wenyewe crime hizi saidia. Alafu naambia hii crime ni siku kidogo tu. Hata wahenga walisema ni siku 40 tu, lakini huwezi jua labda ni ya kwanza na ya mwisho. Ndio hiyo sasa.
Big up yourself tena sana. Ukiwa hapa base unasikiza radio gani?
Nikiwa pa base nasikizaga Bus Radio. Bus Radio ndio station yetu hapa hivi Kaosh.
Big up.
Bana.
Nipate hivi CBD, maisha tamu CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi, Nairobi ya. Nipate hivi CBD, maisha tamu CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, first class CBD, siteseki CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD. Drip ni ya kibad girl, wakicheki wana pre big city vibes, unajua hii ni Nairobi, pesa zina flow kama jimaji gidigidi, karibia kupeleke na mtaratara za kiji. They calling me Terminator 'cause the way I'm killing it. Heshima ndogo zilata juu mimi wa discipline, uliza wanajua Nairobi homa inatoka east. I am the syndrome na mimi ndo vaccine. Nakuja vi clean, check skin, toto la mjini, niko juu ya hills, sina chills, cheki hiyo view Kanairo ni yangu, mimi ndo wapangie hizo deals. Miss Nairobi city girl, are you feeling me? Nipate hivi CBD, maisha tamu CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi, Nairobi ya. Nipate hivi CBD, maisha tamu CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, first class CBD, siteseki CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD.
Big Baba. Na kwanga mjanja bati kuhusu fanya sifikiri wasupa wawili naongeza watatu easily kujia mali CBD au lipeza delivery TBT Luthuli tukienda kununua DVD watoto wa CBC mnajua nini kuhusu GHC past saa 2 siwezi bonga niko DND Prado vroom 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 nika Grand Prix vitu wewe umeanza si tulimada tuko term 3 Otisiadi Afya Center mapatro.
Rolling, shughuli ni ya maziwa strictly, Tom Chomli na Donjo CBD, mbogi iko ndani ya moxi, staki ngori mop na chagalaki wa mtoxic. Pori imejawa ulisikia wapi ati hatuna cheda, nikinjotika nenda zangu nishatenda wema, mblinkilo kadhaa hadi zinafanya na hema, CBD mimi ni mzinga kuna choche sezi penya.
Nipate hivi CBD, maisha tamu CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, first class CBD, siteseki CBD, kashi na mijins naishi soft life CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD, Nairobi ye, Nairobi ya.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Yes, anaitwa Shekina Karen anamshirikisha Brida Law, Nairobi eh, Nairobi ya. Nakwambia wanarika yani wako katika entertainment industry na wanafanya vizuri tena sana mtu wangu. Unapata vijana yani siku hizi msanii, kijana ni msanii, anataka kuwa msanii. Yani kitambo ulikuwa unaambia mam nataka kuwa msanii, anakuangalia zile za I can slap the shit out of you. Na si kupenda kwako saa hizo. Kumbuka ya kwamba you are expressing yourself freely, kuweza kuwa na reaction venye itakuwa. Na reaction inakuanga very bad. Kwanza uangalie mzae kwa macho alafu ambia mzae, mzae mimi nataka niache shule nikuwe rapper. Eish. Hiyo ni World War 3 inaanza.
Oh yeah.
Brand new!
Kenyan boy, 001. All right.
Kylo the Beat Killer.
All day I've been calling, but you don't pick, oh my darling. All day I've been texting, but you don't reply me, oh darling. All day I've been calling, but you don't pick, oh my darling. All day I've been texting, but you don't reply me, oh darling. Oh why? I wanna know why. Unanifanya na waza walai. Hicho kimya chako my upo online. Oh why? I can't believe oh my. I umesusa my love. I can't reach on your line. I want to know, girl, if you're fine. Calling, can you pick your call? Why don't you pick your call? Can you pick your call? Call. Can you pick your call? Why don't you pick your call? Can you pick your call? Call. Oh, na feel there is something so fishy what you hiding from me. Girl, nini uniambii? Yeah, maana sielewi, sijakuzoea hivi. Yeah, what are you hiding? Oh mama, you got me thinking lately, mpaka nahisi ni kama una cheat. Unanipa wasiwasi, if you're not communicating, anakuona online. Oh, I can't believe, oh my, I umesusa my love. I can't reach on your line, I want to know, girl, if you're fine. Calling, can you pick your call? Why don't you pick your call? Can you pick your call? Call. Can you pick your call? Why don't you pick your call? Can you pick your call? Call. Can you pick your call? Why don't you pick your call? Can you pick your call? Call. Can you pick your call? Why don't you pick your call? Can you pick your call? Call. Oh, na feel there is something so fishy what you hiding from me. Girl, nini uniambii? Yeah, maana sielewi, sijakuzoea hivi. Girl, what are you hiding? Yeah, girl, what you hide, what you hiding? 'Cause I've been calling you every day, lakini hupatikani. I've been calling you every day.
So dakta kabisa anajulikana kama Masauti, Kenyan boy himself, msikilizaji wangu. Huyu kijana ni mnoma, huyu kijana ni msanii mdeadly tena sana. Me, I don't know what's up with this young man mazi. I don't know kwa nini asukumangi mangoma zake. I don't know why he's not pushing his music to that level yenye. Unajua Masauti mazee anakuanga tu na voice fulani tu. Anakuanga tu unique tu kivyake mtu wangu. And that's why today we're talking about youth and business mazee. Masauti mazee, sauti yake ndio kazi yake. Unasikia mpaka amejiita Masauti. Hiyo ndio job yake. Hiyo ndio job yake, hiyo ndio kazi yake msikilizaji wangu. So You find different youth in content creation. That's unapata siku hizi mayouth wengi wako TikTok. Kwa nini? Kule ndio kuna content. Kuna content ready ambazo zimetengenezwa ziko pale. Ukienda, yani TikTok ni kama therapy. Wacha nikwambie ukweli. TikTok ni kama Kenyan therapy. If you want to relax kutoka kwa pressure na unataka kucheka na usikie mzuri, basi ingia pale TikTok. Trust you me, utacheka, utasikia poa, uta feel good about it. But remember, someone somewhere sat down and did a script about it. Someone sat there and did a script about it. Sawa sawa. So when you're laughing, when you're jua ya kwamba kuna Gen Z mahali, kuna millennial mahali alikaa chini na akapiga hiyo shughuli.
Eyo si must wanipende. Fully charged, niko strapped, niko ready. When I get it next nikuzie dede. Man patie heads, asinipatie headache. Come give me my proportion. Girl, nimekupatia promotion. Vile una go go down, umefanya mpaka club kuna commotion. Yeah, sister, vile umetisha, manze umemaliza mamista. How did you get that? Fat bunda from your mama or the doctor? Fine view panorama. When ni popstar, nimebeba game kama msalaba ya Golgotha. Nikiwa kwa stage, mademo anathrongotha. Yeah, more hunching, more guns. Trying to figure how to multiply the dough rather. Stock exchange, Bitcoin, more rubber. Then I play low key like Thor's brother. Burn people damn, one me fi dead. Style confidence, magnificent. It's evident, plan imminent. Get rich or die trying, I'm playing 50 Cent. Wanajua huwaga hard kuni contain. Tunaifanya juu ya ganji si for fame. Hawezi try kuni contain. Nikikuwa mde, ni lazima wapote. Yeah, I keep it peaceful, I don't keep a peace, mini king. Black queen and she matching with my black dark skin. Yo, jewels in my head, not chest, I'm a king. Yo, I'm a motherfucking king. I'm from the lakeside where we do fishing. So najua what's not right, na remove fishy. Lot of blogging online, kwezo group squeezy. Would have responded, I was too busy. Living my life to give a fuck. In fact, told me pay for my time, it's not enough. They calling my name, I call it bluff. Come talk shit on my ends, kama uko tough. Oh, yo, ni celebration tukisip up. Deal figure sita, plain color on the t-shirt. Big man speaking small boy, you better sit up. They need me for a feature, but they can barely keep up. Yo, Canon imejaa kwa Arsenal. Niggas yapa lot, kwa hizi misitu mi ndio Buffalo. I build my castle up, yes I'm the king like Russell. You wanna tussle, tumia the brain not the muscle. Wakanisho flow yako danger ka tsunami bana. But badilisha we unaroga na kilami sana. Tangu lini ukakuwa content police? Kakuna wasanii wezi kuwa control ni sisi. Wana leilo, leilo, wakiniona wana leilo, leilo, wakiniona wana leilo, leilo. Wana leilo. Wanajua huwaga hard kuni contain. Tunaifanya juu ya ganji si for fame. Hawezi try kuni contain. Nikikuwa mde ni lazima wapote. Yeah, I keep it peaceful, I don't keep a peace, mini king.
Au sio? Sipa bye. Ndio manake.
It's your boy MK on the beat.
Maisha ni safari, kila hatua lina funzo. Nilianza kule mbali Kibera na manane hood pale ghetto. Hali yangu ilikuwa so messy, hela hakuna, chakula hakuna, masomo balaa, kila kitu kigumu, lakini bado sikukufa moyo. Nilitafuta kila form bila koma, nikaenda mihadarati. Thanks to my fans, sikutarajia kama ingefanya poa. Mungu ni mwema, nikapata mwanga. Never in vain, machozi yakafutwa. All of a sudden, machozi kaingia. All of a sudden, simu zikaingia. All of a sudden, interview zikajaa. Sikuamini kama mambo yamebadilika. All of a sudden, machozi kaingia. All of a sudden, simu zikaingia. All of a sudden, interview zikajaa. Sikuamini kama mambo yamebadilika. Nawapenda Wakenya, nawapenda. I love you my people. I love you my Thank you my family. Ndio manake. Wakenya nawapenda. Wakenya nawapenda. I love you my people. Thank you my family. Nawapenda. Kuna nyakati nilitumiwa vibaya, kuna nyakati nilitusiwa vibaya, kuna nyakati nililia kwa uchungu, kuna nyakati nilifurahi sana. Yote hayo hivi ndio maisha hukua. Mahali nilikuwa wengi wamepita, na pia hapo hapo wengi wamezama. Mimi ni nani nikose kushukuru? Mabloga na ma DJ, mapresenters
Wakenya nawapenda. I love you my people. Thank you my family. Nawapenda.
Confirmation. Na kama hainihusu sini mention. Kwa mafala walitushow underation. Confirmation, confirmation. Confirmation. Na kama hainihusu sini mention. Kwa mafala walitushow underation. Confirmation,
Neza piga comeback mbaya kuliko ya Nyashinski, juu nachora vitu mbaya kilio na Da Vinci. Tunaivisha track na mastingo ni mbichi, confirmation naweza ni competition konichi. Naweza kuwa tap tukisaka riziki, nguvu ya kijana kili kabuda ako 60. Nishaiza mandani juu ya ngori ya resisting, usijudge mimi ni gwash, put the blame on the system. Ati same kama fish, tunaga reverse gear. Kio kwa mic mujisikiaga ka Shakespeare. Fully bad, fully east na mafia. Sundo molofa lalikulwa na bandia. Umbo kali sijali nani atakaribia. Mimi ndio champ nikipita na nishangilia. Vidole mbili ndani ya mbosho tukikaribia. Naeleza injili kama mhubiri wa Legio Maria.
confirmation. Na kama hainihusu sini mention. Kwa mafala walitushow underation. Confirmation, confirmation. Confirmation. Na kama hainihusu sini mention. Kwa mafala walitushow underation. Confirmation, niko Kayole na finko na foreign land. Spatikan, mademu wawili juu two heads is better than one. Shura kepot meja za Air Force One. Sikura, ndo maana na kudis kuconfirm. Mukuli yangu kasi chaji, alafu sikutaji kama sikuutaji. Ikeje badilikagi ya Roma kachalis. Na hama na bravia ngondo iko furnished. Ulimi zao kasaliva tumeja kwa hizo riba. Kama kushoto tumeja kwa hizo fikra. Kani mzing tunarusha maviding, kani bitch tunamserve na makofi kabarista. Bro, bado ngori nafanya on probation. Chana kwa mbulu jioni pia niko station. Mali na wapin so clean kama Dettol. No refund, no compensation buda.
Gwara gwara winch winch, gwara winch winch. Na kulaga shada mina wauziaga nich nich. Dara dara that bitch, dara this bitch. Na hesabu ganji kama waria wa E6. Yes kuwa trust, niko sure. Mshini ni akili, sikuje na kifua. Hakuna za bwerere labda kondiko za shua. On the wheels min kadere na majini nimetambua.
Cold ni kama niligrolimuru na tisho. Rap mboi mbele yetu jai kuwa tisho. Wimbo imbo ziko low kama limbo. Maliza mnyonge kuwarudisha kwa dupo. No turning back kama Misiri na ring, lakini hatukupanga na hii sijui inajaza album mbili na ma unreleased. Tuko ground na tunazidi kugrow kama seed. Fake bling wamedungia kwa hizo maril. Korea kidi kumbe dikora ni real. Fake bling wamedungia kwa hizo maril. Korea kidi kumbe dikora ni real. Confirm. Confirmation. Na kama hainihusu sini mention. Kwa mafala walitushow underation. Confirmation, confirmation. Confirmation. Na kama hainihusu sini mention. Kwa mafala walitushow underation. Confirmation,
Confirmation yake Toxic Lyrikali,
Steve.
msanii mdeadly tena sana kutoka Nairobi. Msikilizaji wangu, anatufikisha mida ya saa 6 dakika 23 saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji wangu, na nipate ukiwa ni ugani, twende madukani alafu turudi bana for confirmation purposes, msikilizaji, au sio?
Kutoka mji wa Kitengela, Isinya, Kiserian, Mashuru, Sajiloni, Kajiado, Olosuyan, Ilbisil hadi Namanga. Hii ni mita bendi ya 99.9 Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Je, unatafuta huduma za afya za uhakika na za kisasa? Equity Afya Medical Center Kajiado ndiyo suluhisho lako. Tunatoa huduma zifuatazo: ushauri wa kitabibu, vipimo vya maabara, chanjo na kinga kwa afya bora ya familia yako, huduma za afya ya uzazi, ukaguzi wa kiafya, upasuaji mdogo, Huduma za meno na kinywa sawia na huduma mbalimbali za macho. Masaa ya huduma: Jumatatu hadi Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 1 jioni. Siku za sikukuu saa 3 asubuhi hadi saa 1 jioni. Tunapatikana Kajiado Business Hub, orofa ya kwanza juu ya Five Star Barbershop, katikati ya mji wa Kajiado Town. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0765 000 500 au ututumie barua pepe kajiadoreception@equityafya.co.ke. Equity Afya Medical Center Kajiado, huduma za kiafya zinazojali maisha yako. Je, unatafuta elimu bora itakayokuwezesha kufanikisha ndoto yako? Tunachukua fursa hii dhahabia kukukaribisha katika chuo cha Ma Institute of Professional Studies Kajiado, chuo kinachoongoza kwa mafunzo ya kiufundi na elimu bora inayolenga kukupa ujuzi wa kutosha. Tunatoa kozi zinazokidhi mahitaji ya sasa ya ajira zikiwemo Certificate and Diploma in Community Health and Development, Certificate and Diploma in Health Records with ICT, Certificate and Diploma in Environmental Management Level 6, Certificate in Environmental Science Level 6, Certificate and Diploma in Nutrition and Dietetics, Certificate and Diploma in Pre-Operative Theatre Technology and Certified Nursing Assistant. Bila kusahau School of Business Studies, School of Development Studies, School of Information Communication Technology or ICT, School of Accounts, School of Cosmetology, Hairdressing and Beauty, School of Liberal Studies, School of Education and School of Hospitality and Institutional Management. Kwa nini uchague MIPS? Ada zetu ni nafuu. Tunatoa mafunzo yenye viwango vya kitaifa na kimataifa na wahitimu wetu hupata nafasi kubwa ya ajira. Usisubiri, jisajili leo. Wasiliana nasi kupitia 0722572684 au 0729518641. Unaweza pia kututembelea katika jengo la Sampu Villa, orofa ya kwanza na pili katika mji wa Kajiado. MIPS College, nurture your career with us.
Sodakta maridadi tena sana. Kate Supeo, karibu tena sana, anasema kwamba ako tuned in. Thank you so much Kate Supeo, Asheoleng. Teddy Malcolm Akelo, thank you so much for tuning in. Emmanuel Lekishon, thank you so much. Charles Lwanga, mwalimu mwenyewe, big up yourself tena sana. Shukran tena sana na watambua tena sana msikilizaji. Kuna baadhi za friendly games ambazo zitakuwa zina come through. Nataka sasa nitafute mwalimu wa soka aweze kutuambia kama anapatikana ama patikani. Yes, ni wakati wa kutafuta mwalimu wa soka tuweze kuona kama atapatikana bana. Huyu muungwana aweze kutuletea mambo ya michezo, tuambie ametupangia nini bana kaka. Wacha nimtumie ujumbe. Unajua saa zingine anakuanga darasani bana, naweza nikampigia kumbe ako mwalimu ako tu hapo kando bana. Namwangalia na jicho ile kali, naambia wewe nikupate umetoka mlango huo utatuambia.
Tuliza ile ngoma kule pembeni, chezesha mtu baikoko, geuza kushoto kulia, kunja kunjua, inatumwa fataki kule. Je, penzi msikilizaji, wewe unafurahia matangazo yetu ya mpira? Na je, ungetamani tu hewani kila wakati? Haya basi, tunahitaji msaada wenu jamani, kama shabiki wetu nambari moja, kunishika mkono mimi mwalimu wa soka na kuboresha matangazo yangu. Enda pale kwa M-Pesa jamani, Buy Goods and Services. Bila shaka utaitishwa till number, weka 4867.
70. Narudia tena kwa lugha ya Kimombo ni 486770. Kisha uweke kiwango cha pesa chenye ungetaka kunishika mkono nacho. Kumbuka kiwango chochote kinakubalika jamani, na kila wikendi nitakuwa namwalika shabiki aliyetuma kiwango cha juu zaidi ama akatuma mara nyingi zaidi studioni kwa mahojiano. Kumbuka ni Buy Goods and Services, till number ni 486770, 486770. Kisha weka kiwango unachotaka. Kwa pamoja, jukwaa la spoti itatuleta pamoja. Tupatane studioni, tuburudike pamoja.
Kajiado County, tuko live.
Kwa sasa hivi tunaweza sema ya kwamba tunashukuru kwa sababu naona kama maisha sasa hivi yanaendelea kuwa afadhali, hasa kwa upande wa Wanakajiado, kwa maana vitu vingi hasa kwa upande wa chakula, na ndio msingi na ndio kitu muhimu ndani ya nyumba za kwetu, imeanza kupungua. Kwa maana kama wakati huu sasa hivi kwa zaidi ya kilo 50 na kuendelea unaweza pata kwa shilingi 3,200 au 3,000. Hiyo ni upande wa viazi. Unaweza pata labda kama ni nyanya sasa hivi angalau imeanza kuteremka, unaweza pata hata kwa shilingi 40, 50 kama hali ambavyo ilivyokuwa mara ya kwanza. Lakini changamoto zipo pia. Unapoangalia kwamba kila mmoja analeta kile bidhaa kwa sababu imekuwa sasa hivi ni nyingi, wanunuzi pia wanakuwa ni wale watu wa kuchaguana. Kwa hiyo unakuta mmoja anachagua kwingine, mwingine anachagua kwingine, au anajaribu kuangalia ile quality zaidi. Kwa hiyo haendi kwa sehemu ambayo amekuwa akizoea kila siku. Kwa hiyo unapata ule mwenye ambaye ameleta ile bidhaa pale hivyo, kama labda ni nyanya au ni viazi, inamchukua muda na labda anakuwa labda anadaiwa na anahitajika labda kulipa, kwa sababu unakuta watu wengi wenye ambao wanachukua bidhaa hasa eneo la soko hii ya kwetu upande wa Kajiado ni ya kwamba wanachukua labda asubuhi, kisha jioni ndio wanaweza kwenda kulipa kile ambacho waliweza kukinunua. Kwa ufupi ni kama anakopeshwa. Kingine ni ya kwamba mambo ambayo yanaendelea katika harakati yote ya biashara ni ya kwamba kwa sasa hivi tunashukuru ya kwamba kila kitu sasa hivi kinaenda vile ambavyo walikuwa wanatakikana, na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu, ambapo tunapata vyakula au tunapata bidhaa lakini kwa bei rahisi ambayo itamuelewa mwananchi yoyote mwenye ambaye atakuwa yupo katika hali yoyote ile.
Mambo mazito tena matamu, msikilizaji.
Bus Radio, sauti ya Kajiado, hapo ndipo wote tuwe ndani ya Bus Radio. Ashe.
Busy Class Music. Yo yo, unasikiza Jukwaa la Kazi na Victor Juma. Keep it locked ndani ya sauti ya Kajiado Bus Radio. You already know.
Je, una maoni, malalamiko au labda ungependa kutangaza biashara yako? Bus Radio inakupa fursa hiyo ya kusikika. Wasiliana nasi kupitia 0746079244 au 0736638888 au tembelea ofisi yetu iliyopo katika jengo la Sampo Villa, ghorofa ya pili, chumba nambari 8. Bus Radio 99.9 sauti ya Kajiado.
Yoyo, ni aje, ni aje, ni MC Nosh hapa hivi. Nasema mnasikiza Bus Radio tukiwa na Ethan.
Gonwadau, I go by the name Maxi. Nasikiza Bus Radio.
Yoyo, ni aje, ni Tupac Glenn hapa, tuko Bus Radio.
Hi guys, my name is Chris Molel and I'm listening to Bus Radio Kajiado.
Hi guys, this is Justina Imaka, gospel artist. Napenda kusikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Guys, I'm Janet Tayo. I'm listening to Bus Radio Kajiado.
Bus Radio.
Sleeping on a Monday, niko busy weekend. Chimbo na wana pretend, hawapendi tukihappen. Kumba tumezea mate, shika bread shahim kate, shika shika share share, shika shika share share. Katakate kitu faster, zile zishikwa tululu. Katakate kitu faster, zile zishikwa tululu. Shika shika share share, shika shika share share. Tumekam prepared, hatupani matatu, mi silipi fare. Naibia watoto wao, mimi Pastor Dea. Ukinitaja majirani natokea. Nilikushoa wase lazima utatuongelea. Niko deep end, nikaminogelea. Niko na mtoi, sijui wangu nikanalea. Niko na shit ina sound nikambolea. Sleeping on a Monday, niko busy weekend. Chimbo na wana pretend, hawapendi tukihappen. Kumba tumezea mate, shika bread shahim kate, shika shika share share, shika shika share share. Katakate kitu faster, zile zishikwa tululu. Katakate kitu faster, zile Shika tululu, shika shika share share, shika shika share share.
Ni ngumu mi kucomplain juu ya vitu kichwa imecontain codeine ama cocaine. KGG huwezi compare, unampenda na tunamshare. To me fair I'm unfair, utadedi I don't care. Jua kuna mali wanangojea. Master master na wa master faster. Mimi rasta gangster bado motherfucker. Ukinitafuta utanipata, natakaga wale waroro wananitaka. Ukinibamba unakula bata, ukijigamba unakula mbata.
Sleeping on a Monday, liko busy weekend. Sijui mbona wana pretend, hawapendi tukihappen. Kumbe tumezea mate, shika bread shahim kate, shika shika share share, shika shika share share. Katakate kitu faster, hizi lines zishikwa tululu. Katakate kitu faster, hizi lines zishikwa tululu. Shika shika share share, shika shika share share.
Yeah, for real, man. Ngoma zetu si same, yeah. Naandikia mistari kwa smartphone, hizi lines hazitoshei kwa tululu. Matafaka tukikutana in person, mbogi yako ndo itapiga manduru. Mrembo, naweza kuongeza matako, lakini akili yako forever. Nugu, midomoni za bulu, ngetani za furu, bora majioni, sembe na fulu. Irada mnaona ni yangu, ishada mnachoma ni yangu. Unaringanga na pesa za babako, lakini mi babangu anaringanga na zangu. Niga wote wanafanya juu chini majuu, siku hizi government inajua chenye na do. Kinishika na ilot niko na kikusha, unajua lazima kitabantu. Niko na machaji wa conductors na masnitch wa dedi meza rat rat. I am not her daddy, she can't come fast. Yeah, she can't.
Sleeping on a Monday, liko busy weekend. Sijui mbona wana pretend, hawapendi tukihappen.
Yes. Wakati huo huo nakutana na mwalimu wa soka upande wa tatu, upande wa pili wa studio bana. Niweze kumjulia hali kabla nimkaribishe mwalimu. Hujambo?
Vipi kaka, mambo vipi?
Shwari kabisa. Upande wako wa pili wa studio uko vipi? Uko poa? Uko sawa?
Kaka, mie niko shwari, maeneo ya Thika ni kibaridi tu, leo tumeamua hatuogi.
Wacha tukuchangamshe. Kajiado jua inaanza kutoa macho
Unajua Kajiado ni kaunti ambayo tulibarikiwa na jua.
Tuliza ile ngoma kule pembeni, chezesha mtu.
kabisa.
Tuliza ile ngoma kule pembeni, chezesha mtu baikoko, geuza kushoto kulia, kunja kunjua, inatumwa fataki kule. Je, penzi msikilizaji, wewe unafurahia matangazo yetu ya mpira? Na je, ungetamani tu hewani kila wakati? Haya basi, tunahitaji msaada wenu jamani, kama shabiki wetu nambari moja kunishika mkono mimi mwalimu wa soka na kuboresha matangazo yangu. Enda pale kwa M-Pesa jamani, buy goods and services. Bila shaka utaitishwa till number, weka 486770. Narudia tena kwa lugha ya Kimombo ni 486770. Kisha weke kiwango cha pesa chenye ungetaka kunishika mkono nacho. Kumbuka kiwango chochote kinakubalika jamani, na kila wikendi nitakuwa namwalika shabiki aliyetuma kiwango cha juu zaidi ama akatuma mara nyingi zaidi studioni kwa mahojiano. Kumbuka ni buy goods and services, till number ni 486770, 486770. Kisha weka kiwango unachotaka. Kwa pamoja, jukwaa la spoti itatuleta pamoja. Tupatane studioni, tuburudike pamoja.
So dakta, karibu sana mwalimu wa soka, tueleze ambayo yanayojiri katika meza za michezo.
Mashinani kuhusu timu ya Kamaliza ambao siku ya leo kaka watakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Yukos.
Kamaliza wako na mechi ya kirafiki dhidi ya Yukos hapa mji mkuu wa Kajiado, eneo la Ildamat.
Na mechi yenyewe itakuwa inachezwa mida ya saa 9. Kumbuka ni mojawapo tu ya njia ya Kamaliza kuweza kujipanga.
Kaka, tumekupoteza hapo nyuma kidogo, naomba urudie kaka. Kama kumekuwa na Hitilafu ya kimitambo pande wake. Kuna hitilafu ya mitambo kidogo. Wacha tumpe dakika kidogo tu aweze kujipanga kisha aweze kurudi hewani, sivyo? Mazi. In the meantime, Kegosho.
Hasta la vista, Christ anashine tena mister. Hasta la vista, reflecting the light of the real star.
Yes, tumeweza kumpata sasa. Mwalimu wa soka, karibu tena sana, pole kwa hitilafu ya mitambo.
Asante sana kaka, na pole sana, ni network huku inasumbua kidogo, lakini kwa sasa nadhani mambo yote yako shwari.
Mambo shwari kabisa na kupata kwa njia safi kabisa.
Asante sana kaka, nilikuwa nafahamisha ama tunafahamisha wasikilizaji ya kwamba Kamaliza atakuwa anacheza na Yuko siku ya leo mida ya saa 9 kamili katika uga wa Ildamat, mechi ambayo ni ya kirafiki. Kumbuka watakuwa wanajipanga kwa minajili ya kuweza kucheza na timu ya Scottlanders siku ya Jumapili, mechi ambayo tutakuwa tunabaini kama itakuwa nyumbani ama itakuwa ugenini. Na kaka, ni kwamba mechi kati ya timu, endapo Kamaliza atakuwa anaibuka kuwa bingwa wa ligi ya national, kunradhi, ligi ya Regional League, ni kwamba hataenda Div 2, atakuwa anaenda Div 1. You can imagine.
Hiyo itakuwa ni hatua kubwa tena sana wakiweza kuchukua ligi.
Yaani Kamaliza endapo atakuwa number 1 ama number 2, ni kwamba next season Kajiado Town tutakuwa tuna experience Div 1 matches courtesy of Kamaliza.
Hiyo itakuwa moto tena sana na kazi itakuwa nyingi pande yetu kwa sababu tutakuwa tunaleta mechi live pale.
Ni kweli, na tunawaombea kila laheri, of which kaka, mimi nataka tu kuambia wasikilizaji ya kwamba endapo tutasupport Kamaliza second leg, kwa manake saa hii wao ndio wanaongoza hiyo ligi, it's officially Kamaliza will be playing ile national Div 1 next season.
Hapo sawa kabisa, pongezi sana Kamaliza, all the best, you have our support, do your best, sio?
Ni kweli. Tukisonga mbele kaka, ni kwamba ligi ya kaunti ya Kajiado kwenye zone A1 ni kwamba ilikuwa imeweza kusitishwa na itakuwa inaendelea wikendi hii. Kumbuka second leg itakuwa inaanza hii wikendi, na baada ya mechi ambazo zitakuwa zinachezwa ni kwamba Olturoto anacheza na Chinese, timu ya Umma University anacheza na Soka Union, Kitengela All Stars Juniors anacheza na Millennium, huku Ereteti acheze na timu ya Green Eagles kaka. Kwa hivyo ligi ya County League ya Kajiado inapoanza second leg, tutakuwa tunafahamisha wasikilizaji kuna kwendaje kwenye soka ya mashinani.
Hapo sawa kabisa.
Na tukisonga mbele ni kwamba siku ya leo pia kuna mechi ya kirafiki kati ya timu moto pasi, timu ya Corinthians dhidi ya vijana wa timu ya Ngong 111, mechi ambayo itakuwa inachezwa siku ya kesho kule maeneo ya Ngong siku ya kesho ambayo itakuwa ni Thursday.
Aha. Itakuwa ni 111 Ngong versus Corinthians. Na hapo itakuwa ni mechi ya kukata na shoka kaka.
Kaka, hii ni bonge la mechi kwa manake hii timu ya Corinthians ukitaka kujua ni wa aina gani uliza Kamaliza. Pia hii Ngong 111 ni timu ambayo imebeba mababe wale experienced players kaka, kwa hivyo itakuwa ni mechi ya kukata na shoka.
Itakuwa mechi nzito kwa Corinthians eh?
Ni kweli itakuwa ni mechi nzito zaidi.
Haya, safi kabisa, all the best Kamaliza wanapochuana na Yuko siku ya leo hapa Ildamat, na pia all the best to 111 na Corinthians wanapocheza mechi ya kirafiki kule Ngong Stadium.
Na tukisonga mbele kaka, ni kwamba weekend hii kutakuwa na mechi ya ligi ya Lower Rift Regional League, wakati ambapo mechi babu kubwa itakuwa inachezwa kule maeneo ya Kona Baridi mida ya saa 9 kati ya Olteyani dhidi ya Corinthians, mechi ambayo itakutanisha timu mbili ambazo ziko on form. Kisha mechi ya pili itakuwa inachezwa maili 9 kati ya timu ya Molem dhidi ya Uwezo. Kisha mechi ya tatu itakuwa inachezwa hapa Ildamat kati ya timu ya Kajiado Youth dhidi ya vijana wa timu ya Yukos. Yaani Yukos wamekuja kucheza Ildamat Siku ya leo, kisha on Sunday wanarudi Idamat kucheza na Kajiado Youth.
Haya basi, make sure kwamba umetupatia hizo fixture ndio tuweze kuziposti pale kwenye Facebook.
Ni sawasawa kaka, nitakuwa nazituma baada ya matangazo haya.
Shwari kabisa, twende kazi.
Tukisonga mbele kaka, ni kwamba kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Benni McCarthy alipata ushindi wake wa kwanza siku ya jana baada ya taifa la Kenya Harambee Stars kuweza kuichabanga taifa la Chad magoli 2-1 kwenye mchuano wa kirafiki uliochezwa siku ya jana kule katika maeneo ya Morocco kule Marrakech. Kumbuka mechi hiyo magoli ya Harambee Stars ilifungwa na mchezaji Daniel Osoro na mchezaji Daniel Sakwa na Emmanuel Osoro, huku mchezaji Adam akifungia taifa la Chad goli la kufutia machozi. Kwa hivyo Benni McCarthy anapata ushindi wake wa kwanza.
Na hiyo ndio ulikuwa umesema hapo jana ya kwamba tangu Benni McCarthy kuingia katika kukuwa mkufunzi bado hajapata ushindi. Sasa hapo jana aliweza kupata ushindi. Maoni yako?
Ni kwamba kaka, ni hatua na pia ni motisha kwa Benni McCarthy kupata ushindi kule ugenini. Nakumbuka pia alitumia vijana wadogo, kwa hivyo ni motisha kwa timu ya taifa wakati ambapo tunapata mchezaji kama kina Olunga walikuwa wameachwa. Kwa hivyo kongole kwa timu ya taifa Harambee Stars. Labda tunatarajia sasa tucheze mechi ya kirafiki na timu nzito kidogo, tuhisi uzito, tuone sasa sisi kama Harambee Stars tumefika wapi.
Swadakta kabisa. Tusonge mbele, mambo mengi, masaa ndio machache. Harambee Stars kongole tena sana, ila pia Chad ni timu ndogo bana, ile ni timu ya kupiga 10 bana.
Ni kweli, na tena inatupiga gol, kuna gol gol inaingiana, inakuwa ni balaa. Na tukisonga mbele kaka, ni kwamba siku ya jana kulikuwa na bonge la mechi la kirafiki kati ya taifa la Senegal dhidi ya Waingereza, wakati ambapo for the first time timu ya Uingereza imepigwa na timu kutoka Afrika baada ya timu ya Senegal kupiga England magoli 3-1. Magoli ya Senegal yalifungwa na mchezaji Pape Sarr, mchezaji Diarra na Sabaly, huku Harry Kane akifungia taifa la Uingereza goli la kufutia machozi.
Yaani unataka kuniambia masimba wa Senegali wameweza kubamiza masimba wa Uingereza?
Kaka, nakwambia siku ya jana mechi ya kwanza ya kocha wa timu ya Uingereza Thomas Tuchel, mechi yake ya kwanza anapigwa na taifa la Afrika ambalo ni Senegali kwa kupigwa magoli 3-1, ikiwa kuna timu ishawahi piga taifa la Uingereza kaka.
Na tunajua ya kwamba Tuchel amekuwa akipigana back to back, hajawahi shindwa. Imekuwaje kaka?
Ni kocha ambaye amekuwa mechi zake zote anazishinda, mechi zake zote amekuwa akizishinda, lakini siku ya jana tunaona aliweza kupigwa na taifa la Senegali. Na kaka, hilo ni ishara ya kwamba soccer in Africa is really growing.
Hapo kabisa, hapo kabisa. Na pongezi sana kwa Senegali. Sijui kama Sadio Mane alikuwa site.
Ni kweli Sadio Mane kina mchezaji Diallo wa Manchester United kaka walikuwa pale, ndio walikuwa wanatesa kina Bukayo Saka.
Hapo sawa kabisa kaka. Na najua pia kulikuwa na friendlies kadha wa kadha, labda unaweza watajia tajia waweze kujua.
Ni kwamba mechi ambazo zilichezwa za kufuzu kwenye kombe la dunia ni kwamba Finland alipiga Poland magoli 2-1, Netherland akampiga Malta magoli 8-0, huku akina Depay wakiweza kufunga. Kwingineko ni kwamba Romania alimpiga Cyprus 2-0, San Marino akapigwa 4-0 na taifa la Australia. Kwingineko ni kwamba kule maeneo ya Marekani ni kwamba kulikuwa na mabonge la mechi. Taifa la Uruguay alipiga Venezuela 2-0, timu ya Peru akaenda sare 0-0 na Ecuador. Kwingineko ni kwamba kaka, Argentina alienda sare ya goli 1-1 na taifa la Colombia, huku Brazil ambao wako na kochi mpya Carlo Ancelotti akifuzu kwenye kombe la dunia siku ya jana baada ya kumpiga taifa la Paraguay goli 1-0, goli lake Vini Junior. Kwa hivyo kwanza la Carlo Ancelotti inapeleka Brazil to World Cup next year.
Umeona Ancelotti amesema hao vijana lazima wafunguke akili, wapunguze jaba.
Ni kweli aliwaambia lazima wapunguze mchecheto na wajitume kwenye soka, na ni kwamba kaka, Brazil imeweza kuqualify to World Cup, yani the first match ya Carlo Ancelotti amefikisha Brazil to World Cup. Kwa hivyo Itakuwa ni kombe la dunia ambalo litakuwa na mchecheto, kwa manake alisema ya kwamba yeye anajua ako na uwezo wa timu ya taifa ya Brazil kuchukua hilo kombe. Kwa hivyo Carlo Ancelotti anaingia na kismat kwa Brazil.
Pongezi kwake, pongezi kwake kabisa. Hapo sasa I think huyu ndio sasa anaelewa Brazil inataka kocha aina gani.
Ni kweli, na uzuri wamechukua a very experienced coach, ni mzee anaheshimika, ako na pia ile experience. Kwa hivyo Brazil knows what they want. Na kaka, tukiangazia tetezi za uhamisho wa wachezaji ni kwamba Manchester City imeweza kumsajili mchezaji Rayan Cherki wa timu ya Lyon, na wameweza pia kumsajili mchezaji Rayan Aït-Nouri kutoka timu ya Wolves. Kwingineko ni kwamba kaka, mchezaji Kevin De Bruyne ameondoka Manchester City na ameweza kujiunga na timu ya Napoli, sawa na mchezaji Yunus Musah ambaye pia ameweza kujiunga na timu ya Napoli. Chelsea wanakimbizana na saini zake mchezaji Jeremy Gittens wa Borussia Dortmund, huku nduguye Jude Bellingham ambaye anajulikana kama Jobe Bellingham ametoka timu ya Sunderland ambayo imepanda katika ligi kuu ya taifa nchini Uingereza na ameelekea zake kule Borussia Dortmund ambako nduguye alikuwa anachezea. Pia timu ya Celtic imeweza kumsajili mchezaji Kieran Tierney wa Arsenal kwa kandarasi ya miaka 5. Pia timu ya Arsenal atakuwa anamsajili mchezaji Martin Zubimendi. Martin Zubimendi atakuwa anajiunga na Arsenal kutoka timu ya Real Sociedad. Kwingineko ni kwamba timu ya Liverpool imeweza kumsajili mchezaji Florian Wirtz kutoka timu ya Bayer Leverkusen, ikiwa ni the third most expensive signing in the history of the football in the world. Kumbuka mchezaji ghali zaidi ni mchezaji Neymar ambaye alitoka Brazil akaenda PSG. Namba 2 ni Kylian Mbappe ambaye alitoka Monaco akaenda zake PSG. Kwa sasa the third expensive player ni mchezaji Florian Wirtz kutoka Bayer Leverkusen akaenda zake Liverpool kaka.
So dakta, kazi mingi, kazi nzito tena sana kaka, tutasema vipi bana? Tuambie tu kongole kwa wale ambao wanaletwa. Najua Arsenali pia wanasuka squad yao. Kila timu sahii inasuka timu yake. Sijui wewe timu yako umenunua nani? Umenunua mpishi?
Nakwambia kaka, sisi kama watu wa Manchester United tunataka kama ni Onana, kama anaenda, tunataka kuleta Onana mwingine wa Kamerun anaitwa Bryan Mbeumo ambaye huenda akajiunga na Manchester United, na pia United huenda wakamsajili mchezaji Victor Gyökeres, lakini Manchester United labda tu tunahitaji kusaini hadi wapishi kaka, tuko mbaya. Inahitaji kwanza tusaini wapishi na wale magardeners kwanza, tuue zile panya ziko pale Old Trafford.
Aya, ujumbe wako kwa mashabiki sugu wa jukwaa la spoti.
Jambo la kwanza ni kuwakumbusha kaka, wazidi kutupigia kura sisi kama watangazaji wa Bus Radio ambao tumeweza kuteuliwa kwenye tuzo za Enkampuni Awards. Kumbuka tumeweza kuteuliwa mimi, Amina sawa na DJ Kit. Unaweza kutupigia tu kura kwa mara zaidi, hata ukitaka kutupigia mara 10, mara 20, unapiga tu at once. Ukiweka 50 yako unatupea kura 50, kura 5, na tutakuwa tunashukuru. Jambo la pili ni kuhimiza mashabiki wazidi kucheza na till number. Unaenda pale kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, buy goods and services, kisha till number unaweka 486770.
Shukran tena sana kaka, tuko pamoja tena sana.
Asante.
Tuliza ile ngoma kule pembeni, chezesha mtu baikoko, geuza kushoto kulia, kunja kunjua, inatumwa fataki kule. Je, penzi msikilizaji, wewe unafurahia matangazo yetu ya mpira? Na je, ungetamani tu hewani kila wakati? Haya basi, tunahitaji msaada wenu jamani, kama shabiki wetu nambari moja kunishika mkono mimi mwalimu wa soka na kuboresha matangazo yangu. Enda pale kwa M-Pesa jamani, buy goods and services. Bila shaka utaitishwa till number, weka 486770. Narudia tena kwa lugha ya Kimombo ni 486770. Kisha weke kiwango cha pesa chenye ungetaka kunishika mkono nacho. Kumbuka kiwango chochote kinakubalika jamani, na kila wikendi nitakuwa namwalika shabiki aliyetuma kiwango cha juu zaidi ama akatuma mara nyingi zaidi studioni kwa mahojiano. Kumbuka ni buy goods and services, till number ni 486770, 770. Kisha weka kiwango unachotaka. Kwa pamoja, jukwaa la spoti itatuleta pamoja. Tupatane studioni, tuburudike pamoja.
Sodakta maridadi tena sana msikilizaji wangu popote ulipo, karibu tena sana msikilizaji. Naona Magi anasema hi Juma. Ni Magi wa Cabanas na wagotea wote wako tuned in. Naomba moja ya Selempo, happy birthday. Itanibamba tu sana. Wakati huo huo basi msikilizaji wangu tunatamatisha kipindi.
Selempo, Oirayonai, Yerayonai, Ingiriyo seselai, Namayanarayonai, Emeloni eleraulai, Iroiwoki tenkaraki nanu, Kiyakaki enchipai ai, Yiolo enatumie neimin nelio tenanu, Yiolo enatutumie kadamu kewarie dama, Eruturo tenkaramo nenarayonai, Etutumo tentomono nenarayonai, No nesirikino ishipai osotua lai, No nono mama lino ishirita tenchipai, No lolo mpapa lino eshipakino enkishon enye. Rayon, Rayon, happy birthday, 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 happy birthday. Kiroiwoki orkekun omunya, itubuluaye enkolong inena, enkolong nishipa, ing'ora eseriani, mitoki ormuketa kewanoyo ino, ilari lentipama. Rayon, Rayon, ekishonai, inkiri osesen lai, tadamu kenyor papa, kinyor ng'otonye, tubulu tenchipai, oyie osotua lai, inkiri osesen lai, nyor mama lino enkerai ai, tubulu teng'idai, tubulu tenchipai, enyita ntoiwuo inonok, oi Rayon ai. Happy birthday, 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 happy birthday.
Yes, hiyo inaendea Magi wa Cabanas, na wakati huo huo tunatamatisha kipindi msikilizaji wangu. Nasema shukrani za dhati kwa kila mtu ambaye amefanikisha kipindi. Msikilizaji wangu, sichukulii kwa mzaha bana, eh. Tunawashukuru tena sana. Nyinyi ni watu wa nguvu msikilizaji wangu. Na kwa kila mtu ambaye amefanikisha kipindi msikilizaji wangu, shukrani za dhati. Mungu azidi kuwabariki na mkuwe na mchana mwema. Kesho ndani ya Throwback Thursday tupatane tena hewani, au sio?